Kwa serikali ya Uhuru Kenyatta tulikuwa na sera ya afya NHIF. Mama wetu akizaa ilikuwa ni serikali isimamie hiyo gharama, uwe boda boda, uwe mwalimu, uwe polisi, mke wako akipata mimba akizaa, gharama hiyo serikali isimamie. Jamaa kuingia akatoa sera ya NHIF ya Linda Mama, akaleta kitu inaitwa SHA, she, shi, sho. SHA inafanya hapo Mombasa kweli? Aende asiende na sera yake? Sisi tumesema twataka mabadiliko ya kisera, turudishe sera nzuri, tutoe hii yake. Elimu ameharibu watoto wenu university, ameleta muundo mpya wa higher new funding model ya university, hiyo pia imefail. Hustler Fund aliyoleta isaidie mahasla imefail. Sasa kama huyu jamaa sera zake zote zimefail, aende asiende? Sisi twataka mtupe gavana ambaye atakomboa Mombasa hii. Tumetembea, watu wote hapa wamewekwa kwa mfuko wa Kasongo, wote wameogopa Kasongo, wako kwa mfuko wake. Kuna kijana mdogo mmoja, kijana jasiri, amejitokeza asimame akomboe Mombasa, anaitwa Mohamed Ali Jicho Pevu. Mtasimama na yeye? Mtamshika mkono? Hebu nione mnaosema one term, one term, one term. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Haya sasa, ndugu Justin Bedan Muturi, kiongozi wa Democratic Party.
Kengeleni oye! Hey, harambee! Unajua tunasema one term kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka kuondoa uongozi baya wa mtu anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, kwa sababu kiongozi alipokuwa akizunguka huku akiomba kura alisema atainua mama boga, bodaboda, ati atapeleka juu. Hapa mama boga wangapi wamejengewa supermarket? Hata amechanganyikiwa kabisa, mpaka juzi mmemsikia akisema ati pikipiki bodaboda inakunywa mafuta ya taa. Kuna haja kweli tuendelee kuwa na kiongozi kama yule? Na kwa sababu pia hivi majuzi ameorodheshwa duniani kote kuwa ndiye mfisadi sugu zaidi, nchi inaweza kuendelea kweli? Sasa ametukuma pale bungeni sheria ambayo inaitwa Government Owned Enterprises, ambayo inamwezesha yeye tu peke yake kuuza makampuni zote za serikali ikiwemo, na mimi mkitaka kwenda muangalie, muende muangalie hiyo sheria Government Owned Enterprises. Kampuni kama Kenya Ports Authority hii William Ruto anataka awe na apewe nafasi nguvu ya kuiuza, na mumeona tayari ameuza Kenya Pipeline, ameuza Kenya Refineries ile ilikuwa hapa Mombasa. Kwa hivyo yale tunasema hizi kampuni zimejengwa kwa jasho nyingi na mababu zetu, hatuwezi kubali hizo kampuni zipatiwe mtu mmoja, mtu binafsi, kwa sababu sasa akipewa nafasi ya kuuza vile amepewa, japokuwa tumeenda kotini, akipewa nafasi atafanya vile sasa wanafanya na familia moja hapa mnaijua, familia ya Joho. Sasa ndo sababu naona hata nafasi za kazi zikipatikana hawawezi kutizama maslahi ya vijana wa hapa Mombasa hii na pwani kwa jumla, wanafanya vile wanataka. Ndo tunasema jameni, tushikane pamoja tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao ikuwe ndiyo mwisho wa siku zile 40 za mwizi. Si ni kweli wahenga walituambia mwizi siku zake ni ngapi? Sasa za William Ruto zimefika mwisho tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Huyu jamaa tumpeleke nyumbani, aende kule Sugoi, na tukimaliza hapo, kwa sababu ya ile wizi amefanya hapa Kenya, kunyakua mali ya umma, kupora, lazima tukamate yeye tupeleke kotini, ile mali turudishie wananchi wa Kenya. Harambee!
Nikimalizia ni wasihi, ni waombe watu wa hapa Kengeleni. Mimi chama changu kinaitwa Democratic Party. Vile nimekuwa bungeni kama speaker, huyu Mohamed Ali tulipuja naye hapa mwaka 2022, mbeleni alikuwa independent candidate na mkawa na imani mkamchagua. Aliporudi sasa yeye ni commissioner wa Parliamentary Service Commission. Mimi naijua vile inafanya kazi hiyo kwa sababu ni mimi nilikuwa mwenyekiti. Speaker ndiye anakuanga mwenyekiti. Huyu Mohamed Ali amepewa wadhifa wa kuwa commissioner wa ile Parliamentary Service Commission ambayo inaangalia maslahi ya wabunge wote. Na wasihi hiyo heshima ametunukiwa kule bungeni na wabunge wale wengine, nyinyi watu wa hapa Mombasa, mimi nawaomba tumtunikie heshima ya kumchagua kama gavana wa Mombasa jimbo hili. Harambee!
One time.
Asanteni sana.
Asanteni. Sasa na wacha niwatambue wabunge. Yule uko huko nyuma ni Mheshimiwa Munyaka kutoka Machakos Town.